Nijibu. Hayo ni maoni ambayo mimi siwezi kusema kwa sababu sikusikia akiongea au nyinyi ndio mmeniambia, ila siwezi kusema nitatetea kauli yake au nitasema alichosema ni kweli au sio kweli, ila mimi nitatoa pointi yangu. Mimi sasa mziki, naongea mziki, ndugu yangu, hauna mipaka. Nielewe, ukitoa wimbo hapa wa Burundi ukaondoka nao, au labda mtu akakutumia kwa WhatsApp, ukiupiga Tanzania unacheza ucheze, unalia ulii? Sasa unakuwa na mpaka gani hapo kwamba unaweza ukamziki ukaucheza? Nikifungua YouTube kwa sasa hivi nikaangalia wimbo wa msanii wa Burundi, niko Marekani, unacheza au ucheze? Sasa unatakiwa uelewe kitu kimoja. Mziki kwa mimi sasa, mziki hauna mipaka. Umeelewa sijui? Mziki hauna mipaka. Kikubwa ni kwamba haya, mimi nimeujuaje wimbo wa nanili wa Champagne?
Ni bidii yake.
Na ndio maana nilikuwa nasema hivi.
No. Mimi nauliza tu. Mimi niko Tanzania na nimeuona na TikTok nauona. Naona hizo wanafanya fyoto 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 fyoto, naona. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba mimi si support au sisemi sipingi alichokisema yeye, ila mziki hauna mipaka. Mimi najua Big Fizzo, najua huyo Sat B au sio bana, najua Mr. Champagne, nasikiliza miziki. Kwa hiyo mziki ni kwamba pengine labda alitaka kumaanisha lugha, mtu akiimba Kirundi umuelewi, umenielewa sijui? Lakini lugha pia sio sababu, sababu mtu anaweza kaimba kilugha na ukapenda. Kama mimi nilikuwa napenda wimbo wa yule jamaa wa Uganda, sio Azizi Azion, na sielewi Kiganda, nasikia akiimba tu, napenda melody. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa labda alichotaka kumaanisha yeye kwamba wasanii wa Burundi wasifanye mziki hapa tu, yaani haufanyi kolabo, utafuti wasanii wa sehemu nyingine, wewe unafanya hapa tu, mnarekodi studio zenu hapa tu. Inatakiwa wasanii hapa kama Mr. Champagne anasafiri, namuona Dubai, namuona wapi, njoo Tanzania, rekodi video pale, fanya kazi na wasanii wa pale. Msanii mwingine sijui Big Fizzo, fanya kazi na msanii wa huku, fanya kazi na msanii wa huku, kushirikiana. Umenielewa sijui? Lakini ukiniambia kwamba mziki una mipaka, mimi nakataa. Mziki hauna mipaka.
Yeah. Question ya kwanza iko hivi. Itatokea one day waandae kama msanii Rayvanny waandae shughuli Tanzania, hivyo umekuwa Burundi kimuziki. Itatokea one day waandae shughuli Tanzania kimuziki pia. Uite msanii tukamate hivi nani Mr. Champagne, Big Fizzo anakuwa Tanzania msho ya Rayvanny. Itatokea one day.
Why not? Why not? Inawezekana kabisa.
Why kufika leo itatokea kwa Rayvanny?
Eh?
Tuone msanii kutoka Burundi anaenda Tanzania kwenye show ya.
Yeah, hiyo itatokea. Ndo kama vile mkishafanya kazi, of course watu kazi wanazijua, kwa watakuja. Yaani hiyo ni rahisi kabisa. Yes, hiyo itatokea. Alafu kitu kingine, kwa nini watu wa media mnatetea sana wasanii wenu?
Kwa sababu Diamond alitutukana
Lazima hilo.
Yes, swali yangu ya pili
muziki wetu.
Ehe, umebana jina hadi umekuja umeongea.
ni
Na ndio maana sikutaka niongee kwa sababu ni press conference ya Rayvanny. Nataka niongee wengine wasanii.
yes, swali yangu ya pili ni wakati Diamond Platnumz alisemaga hivi, muziki wa Burundi una mpaka. Maana muziki wa kwetu hautokagi Burundi uingie Tanzania. Je, ni ukweli muziki wa Burundi hautokagi Burundi uko na mpaka uingie Tanzania au?
Swali gani hilo umeniuliza?
Diamond Platnumz alitoa video anasema kwamba muziki wetu hautokagi Burundi, maana yake hauvuki mpaka.
Umesemaje?
Wakati wewe unasema kuna wasanii hapa Burundi, unajua kuna vipaji hapa, ulisema Mr Champagne na wengine kibao. Akasema kwamba muziki wetu hauvuki, maana yake hauingiagi Tanzania. Je, ni ukweli juu ya nini hauingiagi Tanzania?
Ngoja nikuulize swali. Yaani ukiniuliza kwamba mziki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana maoni yake na sijui aliongea kwa mantiki ipi. Aliongea akiwa wapi?
Kwa conference kama kawaida.
Labda pengine labda ulielewa vibaya pengine. Kweli? Watu wakasema mfanyaje?
Alisema Tanzania tuko fresh, tuko sawa Burundi, muziki wetu unani hauvuki hapa.
Kwani miziki yote ya Tanzania, kwani nyinyi mnawajua wasanii wote wa Tanzania?
Hatuwajui.
Tuko wenye tunajua na tuko wenye hatujui.
Mnawajua wote? Mnawajua wasanii wote?
Tuongee ukweli. Mnawajua wasanii wote?
Tunajua wengi.
Yaani kibao tu.
Lakini tunajua
Mnawajua wengi. Lakini wasanii wote mnawajua?
Hapa.
Okay. Mnajua wasanii wote wa Kenya?
wenyewe wanatumika tunawajua.
Wachache. Wachache.
Wafanyakazi tunawafahamu.
Wanatumika mzuri, wenyewe wanatumika mzuri tunawajua.
Okay, wa Uganda?
Kadhalika.
Hivyo hivyo.
Mnawajua wote?
Ni kama vile ulisema wewe uko msanii wa Tanzania, uko msanii wa dunia. Maana yake na sisi muziki
Basi sasa ngoja niwaambie kitu.
tuna support dunia nzima.
Ngoja nijibu. Hayo ni maoni ambayo mimi siwezi kusema kwa sababu sikusikia akiongea au nyinyi ndio mmeniambia, ila siwezi kusema nitatetea kauli yake au nitasema alichosema ni kweli au sio kweli. Ila mimi nitatoa pointi yangu. Mimi sasa mziki, naongea mziki ndugu yangu hauna mipaka. Nielewe, ukitoa wimbo hapa wa Burundi ukaondoka nao, au labda mtu akakutumia kwa WhatsApp, ukiupiga Tanzania unacheza ucheze? Unalia au lii? Sasa unakuwa na mpaka gani hapo kwamba unaweza ukamziki ukaucheza? Nikifungua YouTube kwa sasa hivi nikaangalia wimbo wa msanii wa Burundi, niko Marekani, unacheza au ucheze? Sasa unatakiwa uelewe kitu kimoja. Mziki kwa mimi sasa, mziki hauna mipaka. Umeelewa sijui? Mziki hauna mipaka. Kikubwa ni kwamba haya, mimi nimeujuaje wimbo wa nanili wa Champagne?
Ni bidii yake.
Na ndio maana niko nasema hivi.
No. Mimi nauliza tu. Mimi niko Tanzania na nimeuona na TikTok nauona. Naona hizo anafanya fyoto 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 fyoto, naona. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba mimi si support au sisemi sipingi alichokisema yeye, ila mziki hauna mipaka. Mimi najua Big Fizzo, najua huyo Sati B au sio bana, najua Mr. Champagne, nasikiliza miziki. Kwa hiyo mziki ni kwamba pengine labda alitaka kumaanisha lugha, mtu akiimba Kirundi umuelewi, umenielewa sijui? Lakini lugha pia sio sababu, sababu mtu anaweza kaimba kilugha na ukapenda. Kama mimi nilikuwa napenda wimbo wa yule jamaa wa Uganda, sio Azizi Azion, na sielewi Kiganda, nasikia akiimba tu, napenda melody. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa labda alichotaka kumaanisha yeye kwamba wasanii wa Burundi wasifanye mziki hapa tu, yani haufanyi kolabo, utafute wasanii wa sehemu nyingine, wewe unafanya hapa tu, mnarekodi studio zenu hapa tu. Inatakiwa wasanii hapa kama Mr. Champagne anasafiri, namuona Dubai, namuona wapi, njoo Tanzania, rekodi video pale, fanya kazi na wasanii wa pale. Msanii mwingine sijui Big Fizzo, fanya kazi na msanii wa huku, fanya kazi na msanii wa huku, kushirikiana. Umenielewa sijui? Lakini ukiniambia kwamba mziki una mipaka, mimi nakataa. Mziki hauna mipaka.
So
Unayemkubali hapa Burundi, yaani unayetamani kufanya kazi naye tangu zamani, kusema nataka nifanye kazi na yule jamaa, yule anatisha sana kila unaona eh? Natamani kujua ni mtu wa aina gani una force, nasema huyu yule iwe isiwe, lazima tufanye kazi naye. Sijui unanielewa. Na kingine pia nataka kujua katika vitu ambavyo unavyovifanya wewe mwenyewe, ni kitu gani una focus kufanya hapa Burundi ili watu wasikusahau hapa Burundi?
Labda nioe hapa. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tutafanya show nzuri, show ambayo watu wataikumbuka. Au sio bwana? Tutafanya show ya memory. Sio nipande stejini nishike mic afu niondoke. Wewe kama umefuatilia show zangu umeona vile mimi nafanya vitu kwenye stage. Hicho ndio kitu tutakifanya Burundi. Watu wa Burundi hawawezi kukisahau. Lakini hiyo ulosema ya mwanzo ya kusema yani msanii ambaye anasema ni yani
Ya kutoka zamani ulikuwa una focus na yule jamaa lazima tufanye kazi naye. Kwa sababu kuna watu wengi hapa Burundi wanatamani kufanya kazi na wewe, wanatamani kufanya kazi na Diamond, wanatamani kufanya kazi na watu kibao, watu mbalimbali. Wewe ni mtu wa aina gani? Yaani msanii gani ambao unatamani kufanya kazi naye hapa Burundi kutoka zamani unasema yule jamaa lazima tufanye kazi.
Aha, sasa ngoja nikuwahi hapo hapo swali. Mimi nilivyo, mimi sipendagi eti mimi nilivyo, napenda sana kazi. Wimbo. Yaani nikiupenda wimbo nataka tufanye wimbo. Au nikipenda wimbo wa msanii fulani nataka nifanye naye kazi kwa sababu nimependa. Na wajua wasanii wengi. Lolilo anatokea hapa sio?
Yep.
Wakina Big Fizzo, ngoja kwanza. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana ambao wanatokea Burundi. Na wajua wengi. Lakini ukiniambia toka zamani ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye, Utataka nikutajie ili nikufurahishe, lakini siwezi kukutajia ili nikufurahishe. Mimi nataka kufanya kazi na wasanii wa Burundi, lakini tufanye kazi nzuri. Umenielewa sijui? Hata kama ni msanii underground anatoka leo, hata kama ni msanii mdogo ameanza leo, lakini anajua na ana uwezo, nafanya naye. Sio tu kwa sababu labda msanii alianza kuimba muda mrefu au labda watu wa Burundi wanampenda sana, niseme nataka nifanye naye. Hapana. Mimi nafanya kazi na msanii ambaye najua tunaweza tukafanya kitu kizuri kwa pamoja. Kwa hiyo natamani kufanya kazi na wasanii wote wa Burundi, ila tufanye kazi nzuri, sio tulazimishe. Tukilazimisha hata nyinyi mashabiki mtakataa, hata nyinyi watu wa media tukifanya nyimbo mbaya mtapenda.
Hapana.
Inabidi tufanye ngoma kali ya kutoka Burundi ambayo na watu wengine wapende. Lazima ujifunze kufanya kitu kikali ili watu wengine wafanyaje? Wapende. Umeona? Umeona Mr. Champagne, kwa nini namtaja sana? Idea ya wimbo aliouwaza ni wa tofauti. Kuanzia beat ni tofauti. Hata challenge ambazo watu wanafanya huo wimbo sio watu wa Burundi tu. Unaona wa Kenya, Waganda, wa Tanzania wanafanya watu kazi kutoka sehemu tofauti. Hizo ndo kazi ambazo mimi natamani tufanye. Nikifanya kazi na Lolilo iwe kazi kali. Yaani hata ukisikia useme hao walikaa studio wakafanya ngoma kali. Ndio maana kama uliona kuna msanii anaitwa Dayo kutoka Tanzania. Yes, nilisikia wimbo wake ni mkali. Aliponicheki tu kaka na wimbo wangu, sikumkatalia. Tukafanya na wimbo ukakuwa mkali zaidi kwa sababu mimi naangalia kitu kizuri. Siangalie eti kisa huyu fulani ndo niimbe naye au huyu fulani ndo niende naye studio. Msanii anaweza akawa kweli na jina kubwa, nyinyi mkarekodi nyimbo mbaya.
Kabisa.
Kwa kikubwa ni kwamba mimi msanii yote hata underground wa Burundi, anatokea tu Burundi na hajaiti, lakini ana kipaji. Sijui kama yule msanii anatokea hapa au anatokea Rwanda, sijui. Kuna msanii mmoja tumefanya naye nyimbo inaitwa Finesse.
Anatokea Burundi.
Hapa Disemba ni wapo hapa.
Disemba ni wa hapa. Umeona yule dogo? Umeona sasa yule? Yule ni international kabisa. Hivi unanielewa ninachokwambia? Hadi nilimuuliza, wewe unatokea wapi? Akaniambia Burundi. Nikasema Burundi, unatokea Burundi? Ukimsikiza ni kama unavyosikiliza tu huko.
Watu wa Ulaya kabisa.
Unanielewa sijui? Na nimeimba naye, hatujaimba. Kwa mimi siangalie eti wewe sijui nani, wewe sijui nani. Mimi naangalia kazi nzuri ambayo itafanya watu wa Burundi wafurahi kwamba kweli watu wamefanya kazi inatangaza nchi yetu, au sio bana? Na sisi kazi tunaipenda. Hivyo.